Abdul Malik Isaac alianza kupata matatizo ya uwezo wake wa kusikia alipokuwa katika darasa la saba, lakini alifanya mtihani wa KCPE na kujiunga na shule ya upili ya Isiolo. Alipokuwa katika kidato cha tatu, tatizo lake la kusikia lilimsumbua mno kiasi kwamba alianza kuathirika katika masomo yake. Mwalimu mkuu alichukua jukumu la kumpeleka katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta alipofanyiwa uchunguzi na kupewa kifaa cha kumsaidia kusikia.
Tuliweza kusoma, tulikuwa tunajitahidi. Walimu wetu pia walikuwa wanatutumia assignment katika simu, kulikuwa ile online classes walikuwa wanatufanyia.
Kifaa hicho kilimsaidia katika masomo yake na aliibuka bora zaidi katika shule yake. Alipata alama ya B. Katika kaunti ya Baringo tunampata Dorcas Kabirech aliyekuwa miongoni mwa watu walioathirika na vita vya kijamii vinavyoendelea kushuhudiwa katika eneo hilo.
Being displaced from one place to another, you need to change schools and meet new people. So that was quite a challenge.
Licha ya msukosuko huo katika safari ya kukamilisha masomo yake, alipata alama ya A. Wazazi na walimu wake walimhongera kwa ufanisi huo. Kwingineko, pacha wa kike wa shule ya upili ya wasichana ya Malindi katika kaunti ya Kakamega wamewashangaza wengi baada ya kupata alama zilizofanana. Kila mmoja alipata B hata baada ya kutatizika sana katika safari yao ya elimu. Jiji na Magondu, K24, saa 1.